KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kumekuwa na malalamiko ya muda mrefu yanayoelekezwa kwa jeshi la polisi kuchelewa kufanya uchunguzi katika mashauri mbalimbali, hali ambayo inapelekea mashauri yale kushindwa kufanyiwa maamuzi na vyombo kama mahakama na vyombo vinginevyo, lakini inasababisha pia wananchi wengine kuchelewa kupata haki zao. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa siku za karibuni tumeshuhudia kuna baadhi ya mashauri yaliyokuwa yanasababishwa na watu waliokuwa wakizua taharuki katika mikoa mbalimbali ndani ya wiki mbili tatu nyuma zimepita, lakini jeshi la polisi lilishuhudia jinsi ambavyo lilikuwa linawakamata wale watu na haraka sana walikuwa wanashtakiwa na hukumu ilikuwa inatoka mapema sana. Kwa hiyo uchunguzi ulikuwa ni haraka sana. Sasa swali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nini jeshi la polisi lisitumie mbinu ambazo wametumia katika mashtaka ya majuzi ambayo wamechukua muda mfupi sana kuyachunguza ili yale mengine ambayo yanachukua muda mrefu yaweze kupatiwa hukumu ya haraka? Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.
Ni kweli kumekuwepo na malalamiko kama hayo, na Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai ambayo ilifanya kazi yake nchi nzima ikikutana na wadau mbalimbali ambao walielezea pia kuguswa kwao na masuala ya upelelezi kuchukua muda mrefu. Mheshimiwa Spika, tayari tume ile iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais na tayari utekelezaji wa mapendekezo ya tume ile umeanza, ambapo katika baadhi ya mapendekezo hayo na utekelezaji wake unayagawa makosa katika baadhi ya makosa ambayo ni makosa madogo madogo yanatakiwa upelelezi ufanyike kwanza, Mheshimiwa Spika, kabla ya mtuhumiwa kukamatwa, na atakapokamatwa basi kuwe kimeshajulikana kile ambacho kinamuhusu. Lakini la pili, kuna mapendekezo ambayo yamesemea kwa makosa makubwa makubwa basi upelelezi usizidi siku 90, ufanyike ndani ya siku 90. Mheshimiwa Spika, yapo baadhi ya maeneo ambayo tumeshafanya marekebisho ya sheria na yapo maeneo mengine ambayo tunaendelea na taratibu za kiserikali na za kibunge za kuweza kubadilisha sheria, na bahati nzuri mwanasheria mkuu wa serikali yupo. Kwa hiyo yapo ambayo yameshafanyiwa marekebisho ya sheria na yapo ambayo yako kwenye taratibu za kufanyiwa marekebisho ya sheria. Mheshimiwa Spika, tofauti na jambo la hivi majuzi ambalo Mheshimiwa mbunge amenukuu lililokuwa linahusisha taharuki iliyokuwa inajitokeza, yenyewe ushahidi wake ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa unaona aliyesema, unaona aliyesemwa, mkihakikisha haichukui dakika, mnajiridhisha kwamba kilichosemwa ni uongo na ni kuzua taharuki, basi hatua zinachukuliwa. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kufuatana na kazi kubwa ya tume iliyofanywa na Mheshimiwa Rais, tume ya Mheshimiwa Rais iliyotumwa na ikafanya kazi kubwa na ambayo nimesema sheria zingine zimesharekebishwa na zingine zinaendelea kurekebishwa, ni dhahiri kwamba tunakokwenda tutaendelea kupunguza na pengine kuyamaliza kabisa malalamiko hayo yanayojitokeza. Nitoe rai kwa vyombo vyetu ambavyo vinatengeneza tasnia ile ya haki jinai kujikita kufanya majukumu yao kwa weledi kwa kuzingatia sheria ambazo zimetoa uelekeo huo wa kufanya kazi katika maeneo yao hayo ya kiupelelezi na kiuchunguzi na pengine na taratibu za kimahakama ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo Mheshimiwa mbunge amelisema halijirudirudi. Mheshimiwa Spika, kama nchi tumeshapiga hatua mpaka sasa kwa sababu tumeweza kuautomate ofisi yetu ya mwendesha mashtaka kwa DPP na mahakama na sasa tunaunganisha vituo vya polisi pamoja na magereza. Zamani mafaili yalikuwa yanatembea kwa mkono. Kwa sasa faili likiwa kwa DPP linaweza likaonekana kwenye mahakama zetu na movement zingine za wadau wote wa haki jinai. Kwa hiyo hiyo na yenyewe itapunguza ule muda ambao ulikuwa unapotea kwa kusubiria mafaili yatembee kwa mikono na vitu vingine vya aina hiyo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.